Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-kafirun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna astaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ma'ashara almuslimin, ni kwa masikitiko kwamba leo hatukuweza kukusanyika kutekeleza ibada ya swala ya Ijumaa katika hizi kaunti tano za Nairobi na Nakuru na Kiambu na Kajiado na Machakos kwa sababu ya vikwazo tuliowekewa na serikali kwa sababu kuhusiana na masala ya COVID-19. Mwanzo kabisa tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshe hii dhiki na atufariji, na kila aliyekuwa mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya, na kila aliyekuwa na dhiki Mwenyezi Mungu amfariji, na kila aliyekufa alienda mbele haki Mwenyezi Mungu amrahamu. Ni masikitiko kwamba hatuwezi kukusanyika kwa ibada ya Ijumaa, na tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufariji, na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie Ijumaa ijayo isifike au Ramadhani isiingie, ila Mwenyezi Mungu ametufariji na misikiti tumefunguliwa. Maashara almuslimin, maudhui yetu ya leo ni baada ya dhiki ni faraja. Sunna ya Mwenyezi Mungu ni kwamba mwanadamu atapewa mitihani na mwanadamu ataonjwa kulingana na imani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha katika kitabu chake asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, katika Suratul Ankabut asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Alif Lam Mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Alif Lam Mim ahasiba an-nas, je, watu wanafikiria na kudhania, an yaqulu amanna, wakisema kwamba sisi ni waumini na tumeamini, an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, na wataachwa hivyo hivyo bila wao kupatwa mitihani. Mtu akisema mimi ni mu'min na mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu, lazima ataonjwa. Kwa nini aonjwe? Ataonjwa ili ijulikane ni nani aliyekuwa mkweli, wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Mwenyezi Mungu atafanya ijulikane ni nani aliyekuwa mkweli katika imani yake na ni nani aliyekuwa muongo katika imani yake. Mwenyezi Mungu ajua, lakini itajulikana na mtu yeye mwenyewe atajua kama ni mkweli ama ni muongo katika imani kwa kuonjwa kwake. Na mwanadamu ataonjwa kwa njia tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Mwenyezi Mungu asema tutawaonja. Tutaonja katika njia tofauti tofauti. Tutaonja, mtakuwa ni wenye kupata hofu na kuogopa, na mtaonjwa na njaa, na mtaonjwa kupungukiwa na mali, kupungukiwa na nafsi, mtafiliwa na watu ambao mnaowapenda. Mtaonjwa, mtakuwa ni wenye kupungukiwa na chakula na mali na kila kitu. Bishai'in min al-khawf, lakini hofu yenyewe ni kitu kidogo, shay min al-khawf. Wal-ju', na njaa. Mwenyezi Mungu hata kufanya upate njaa maisha yako yote, lakini itafika wakati Mwenyezi Mungu atakuonja na njaa. Itafika wakati Mwenyezi Mungu atakuonja, utapungukiwa na mali, utapungukiwa na nafsi, watu unaowapenda watakuacha hapa duniani au watakutangulia mbele ya haki. Kadhalika utaonjwa na Mwenyezi Mungu, utapungukiwa na chakula. Haya yote ni katika mitihani. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Lakini katika wale ambao watakaoonjwa, Mwenyezi Mungu asema wabashiri sabirin, na wapatie bishara wale ambao watakaokuwa na subra na ustahimilivu, Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao pindi wanapoonjwa na kupatikana na mitihani wao huwa na subra na kustahimilia na kujizuia, wakawa hawatamki ila khairi, wakawa roho zao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia thabat, hawamkasiriki Mwenyezi Mungu, wakasema kwa nini mimi haya yananipata? Yastahimilia katika moyo na ulimi wake hatamki ila khairi. Basi mtu kama huyu wabashiri sabirin, na mkono wake hatumii katika kujipiga au kujikatakata au kukata nguo. Wabashiri sabirin, hawa wana bishara. Na sifa za hawa ambao walikuwa na bishara ya subra, ambao watakaopewa bishara walikuwa na subra, subra yao iko vipi? Alladhina, ni wale ambao idha asabatuhum musiba, pindi musiba unapowafikia, pindi balaa inapowapata, qalu, wanasema hapo hapo, inna lillah, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na sisi twamilikiwa na Mwenyezi Mungu na chetu chote ni Mwenyezi Mungu aliyetupa. Wa inna, kwa hakika sisi ilaihi rajiun, twamrudia yeye. Maashara almuslimin, kwa sababu ya hali nzito wanadamu imewakumba duniani na hapa nchini Kenya, watu wamekuwa ni wenye kukata tamaa na watu wamekuwa ni wenye kukuwa na subra, kutokuwa na subra. Lakini hili ni janga litapita, na Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu ina wakati wake, na mtihani hutupata kwa maslaha yetu, kwa sababu mtu anapopatikana na mtihani katika maisha yake ni sababu ya yeye kusafishwa na madhambi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma yazalu albalaa bilmu'minina wa mu'mina fi nafsihi wa malihi wa waladihi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, haishi balaa na mtihani kumwandama mwanadamu katika nafsi yake, atapata shida, atakuwa mgonjwa na mali yake, na katika mali yake mara mali atapoteza, mara ataibiwa, mara itapunguka, mara biashara itaharibika. Wa waladihi, mara atapata mitihani kwa watoto wake, watoto hawamsikizi, wamuasi, na ili hali alifanya bidii na hawa watoto, au watoto kwa wagonjwa, au kupata kuona watoto wake wanapitia mitihani, kwa sababu mzazi pindi mtoto wake anapopata dhiki, na yeye pia hupata dhiki. Asema ma yazalu albalaa bilmu'minin au mu'mina fi nafsihi wa malihi wa waladihi hatta yakhruja min ad-dunya wa laysa alayhi khati'a. Mitihani yataendelea kumwandama mwanamume aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mwanamke aliyemwamini Mwenyezi Mungu katika nafsi yake, katika mali yake, katika watoto wake, mpaka atatoka duniani na ili hali amesafishwa, walaysa alayhi khati'a, na hata hana chembe moja ya dhambi. Ahbabi fillah, hadithi hii yatupatia faida ya mtu kupatikana na mitihani hapa duniani. Mitihani humsibu mwanadamu katika kila njia, mali yake, nafsi yake, watoto wake wanaowapenda, yatampata na kumkumba, na ili hali yeye atakuwa ni mwenye kustahimilia na kuwa na subra, akisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikawa chanzo ya huu mja kusafishwa, kila anapopata mtihani yasafishwa, kila anapopatikana na mtihani yasafishwa, yasafishwa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata yakhruja min ad-dunya, atoka duniani kwa sababu ya maradhi aliyokuwa naye na uchungu na taabu aliyopitia, akawa yasafishwa, au kwa sababu ya mali na biashara kumharibikia, akawa na subra, baada ya kuwa tajiri hivi sasa amekuwa yeye ndio yopokea sadaka. Au ikawa ni yenye kumpata kwa sababu ya watoto wake au anaowapenda, akiona kwamba akiwa na taabu au watoto akiwasumbua, yatakuwa ni yenye kumsibu na hiyo stahimilie, lakini katika ile hali ya mtihani yasafishwa na kupigwa msasa. Hata yakhruja min ad-dunya walaysa alayhi khati, atatoka duniani na hana hata dhambi moja, amesafishwa. Maashara almuslimin, mtu kama huyu yatoka duniani na ili hali ni kana kwamba amezaliwa upya, siku alimzaa mamake, hana hata chembe cha dhambi. Maashara almuslimin, mitihani humsibu mwanadamu na saa zingine huwa ni khairi kwake, lakini Mwenyezi Mungu kwa rahma zake hambebeshi mja asiyoyaweza. Kila mmoja atapewa mitihani kulingana na uwezo wake na imani yake. Mwenyezi Mungu kwa rahma zake hambebeshi mja asiyoyaweza. Kila mmoja hubebeshwa kulingana na imani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haizi kunipa mimi mtihani ambaye alimpatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu imani zetu tofauti. Haizi kutupatia sisi mitihani aliyopatia masahaba. Kwa nini? Kwa sababu imani zetu tofauti. Kila dini inapokuwa ni kubwa na imani inapokuwa ni kubwa, ndo mitihani huwa zaidi. Ahbabi fillah, Sisi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atufundisha, na hii dua pia twasema wala tuhammilna ma la taqata lana bih, ewe Mola usitubebeshe tusiyoweza. Mwenyezi Mungu akajibu akasema qad fa'alt, basi nimefanya hivyo, hakuna mja ambaye nitakayembebesha asiyoyaweza. Maashara almuslimin, ikiwa tumefahamu utangulizi wa mitihani na dhiki, na Mwenyezi Mungu amejalia kwamba hakuna mtihani ambayo itakayodumu, na zipo mifano tofauti tofauti naweza kutoa. Mfano wa kwanza nitakayotoa ni mfano ya mtu aliyekuwa mgonjwa, na inapokuja mfano mzuri tuweza kupata ni mfano wa Nabillahi Ayub alayhi salam. Alipopata mitihani yakamsibu katika mwili wake, maradhi yakawa ni yenye kuenea kila mahali, bali hata ikawa ulimi wake ashindwa kuzungumza kwa sababu kuna mabuu na wadudu katika ulimi wake. Yakampata mpaka mke wake akamkimbia, watoto wake akafa na mali yake ikapotea. Asabir, Nabillahi Ayub asabir. Lakini Mwenyezi Mungu akamletea faraja kwa sababu alikuwa yuangaliwa. Nabillahi Ibrahim alayhi salam alikuwa ni mwenye kupewa mitihani kuangaliwa yeye, je, amtanguliza Mwenyezi Mungu ama mtoto ambaye alikuwa akimtamani kwa miaka mingi. Pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtunuku mtoto katika utu uzima, na alikuwa akiomba miaka mingi Mwenyezi Mungu ampe mtoto na mke wake Sara, Mwenyezi Mungu akamtunuku mtoto anayejulikana kama na Ismail ambaye akawa ni mtume. Basi akaoteshwa amchinje yule mtoto, lakini pindi alipomweka yule mtoto na akataka kumridhisha Mwenyezi Mungu, akachukua kile kisu na kuweka katika shingo yake na akataka kuikata, lakini akashindwa. Hapo Mwenyezi Mungu akaleta faraja, kwa sababu mitihani kutoka Mwenyezi Mungu si kumtesa mja, ni mja ajulikane kama ni mkweli ama si mkweli. Alipotaka kumchinja mwanao, Mwenyezi Mungu akashukisha kondoo, ndipo ile kondoo akachinjwa kama fidia badala ya Nabillahi Ismail. Na mtihani inapomsibu mja, Mwenyezi Mungu si ati kwamba yataka upate tabu. Hikma ya mtihani ni ijulikane kama mja ni mkweli ama si mkweli katika imani yake. Je, atamtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au atatanguliza nafsi yake? Ahbabi fillah, mfano mwingine ni mfano wa Nabillahi Yunus Dhannun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfariji na mtihani alipomsibu pindi alipotiwa katika bahari, na akawa ni mwenye kumezwa na samaki alikuwa mkubwa, alhut, ambaye kwa lugha ya Kiingereza tunaita whale. Alipomeza basi akawa yuko katika giza tatu, yuko katika tumbo ya huyo samaki, yuko katika giza la bahari, yuko katika giza la usiku. Sasa angalia hali ya Nabillahi Yunus alayhi salam, hali yake namna ilivyokuwa nzito pindi alipokuwa amemezwa na samaki, hiyo tayari ni dhiki. Pindi akiwa yuko chini baharini, hiyo tayari ni dhiki. Pindi akawa yuko katika usiku baharini, usiku ni giza ya tisha. Ahbabi fillah, ikawa ni dhulumatun thalath, giza ina tatu: giza ya usiku, giza ya bahari na giza kuwa ndani ya tumbo yule samaki. Lakini Mwenyezi Mungu alimuondolea dhiki hiyo na akamfariji. Wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Akawa ni mwenye kuomba katika hali hiyo akisema la ilaha illa anta, hakuna pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, subhanak, na kutakasa kutokana na kila aibu, inni, kwa hakika mimi, kuntu min adh-dhalimin, ni katika wale ambao waliodhulumu nafsi zao. Mwenyezi Mungu akamjibia na akaipokea hiyo dua na akamfariji. Maashara almuslimin, kadhalika mitihani iliyomsibu Nabillahi Muhammad. Ukizungumzia mitihani iliyomsibu Nabillahi Muhammad, tuanzie wapi? Ikiwa mtu ajihisi kwamba yeye ni yatima, basi Mtume sallam alikuwa ni yatima. Ikiwa mtu yahisi kwamba amefiliwa na mtu anayempenda, basi Nabillahi Muhammad alifiliwa na mke wake Khadija. Ikiwa mitihani mtu amepata kufiliwa na watoto wake, basi Mtume Muhammad sallam alifiliwa na watoto wake. Ikiwa ni mtu yuona taabu kwa sababu ya mitihani aliyomfikia, kufukuzwa kwao na kupoteza mali na hana lolote, basi yalimfikia Mtume sallam alipofukuzwa na watu wake na jamaa zake katika mji mtukufu wa Maka, mpaka akawa ni mwenye kutafuta Mahali sehemu aende akakae, akawa ni mwenye kupokea Madina. Hakuna mitihani utakayofikiria. Ikiwa ni maradhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa sihri. Ikiwa ni tabu katika mtu kukosewa katika heshima yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam munafikin walimtesa na kumsingizia kwamba mke wake amezini. Leo kuambiwa kwamba mke wako amezini ni jambo zito, basi Mtume alimfikia akawa ni mwenye kupata dosari katika heshima yake, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akabainisha ilikuwa ukweli kama ilivyokuja katika Suratu Nur. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata dhiki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata njaa kiasi cha kuwa akawa akichukua mawe tatu akifunga katika tumbo yake na akichukua kamba na akifunga ili mgongo wake uweze kusimama. Akawa ni mwenye kula majani yalikuwa mbichi mpaka akienda chooni kinyesi kuwa ni rangi ya hiyo majani. Maashara almuslimin, hakuna mtihani itakayokufikia ila ilimpata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfariji na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia daraja hapa duniani na pia kesho akhera Mwenyezi Mungu atampatia daraja ya juu kabisa. Maashara almuslimin, ikiwa hali ni nzito na mwanadamu anapohisi kwamba dhiki imekuwa ni nyingi na yataka kufarijika, basi kuna baadhi ya dua ukisoma itakuwa sababu ya kufarijika. Nitapatia dua takriban 3 au 4 kulingana na wakati. Dua ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mmoja wetu anapopata tabu, mwanzo awe ni mwenye kujipamba na sifa ya takwa. Mche Mwenyezi Mungu katika hali hiyo. Unapopatikana na tabu, unapopatikana na mitihani, unapopatikana na dhiki, hakuna njia ya wewe kufarijika ila kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Fafirru ila Allah. Na hakuna njia ya wewe kufarijika ila kumcha Mwenyezi Mungu katika hiyo hali. Unapojipamba na sifa ya takwa, ukafata maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika hiyo hali ya maradhi, ya safari, ukamwabudu Mwenyezi Mungu na ukamcha Mwenyezi Mungu katika hali ya umaskini na tajiri, ukamcha Mwenyezi Mungu katika hali ya tabu, basi hiyo ndo njia ya wewe kufarijika. Mwenyezi Mungu asema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, atakayemcha Mwenyezi Mungu katika hali yake, basi Mwenyezi Mungu atamfariji na kumfungulia njia. Na njia Mwenyezi Mungu atakayokufungulia ni njia ambayo hukutarajia. Sasa wale ambao wanaodhiki hivi sasa, na sote sisi wanadamu, kila mmoja anayedhiki anayejua nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira. Lakini mwenye kumcha Mwenyezi Mungu katika hali hiyo ya dhiki aliyokuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu atamfungulia njia na amfariji. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haythu la yahtasib. Baadhi ya dua muhimu pindi mmoja wetu anapopatikana na mitihani, atakana asome anapohisi kwamba kuna uzito, basi awe ni mwenye kusoma dua hii. Dua ya kwanza ni dua Dhannun aliyesoma Nabillahi Yunus pindi alipokuwa katika dhiki na alipokuwa katika tabu, pindi alipokuwa katika giza tatu, giza ndani ya tumbo ya samaki, giza ya bahari na kadhalika giza ya usiku. Aliomba hii dua, na hii dua iseme pindi unaposikia kwamba au unapohisi kwamba basi khalas mambo yamepita, yamepita mipaka. Iseme hii dua aliyosema Nabillahi Ayub alayhi salam, aliyesema Nabillahi Yunus alayhi salam, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. La ilaha illa anta, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa wewe ya Allah. Subhanak, umetakasika, hauna aibu yoyote. Inni, kwa hakika mimi, kuntu min adh-dhalimin, ni katika wale ambao waliodhulumu. Katika dua ambayo mwanadamu atakana asome pindi anapohisi kwamba dhiki imemzidi, asome hii dua wakati wa shida na tabu. Tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Nairudia tena, la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Narudia tena mara tatu, la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Hii ni dua Mtume sallallahu alayhi wasallam alitufundisha. Pindi uzito unapohisi na dhiki inapozidi kuwa, basi katika njia ya kufarijika ni kuomba hii dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha Asma binti Umais alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia, ala uallimuki kalimatin taqulinihin inda alkarb, je, nisikufundishe matamshi, maneno, dua, dhikri utakaposema pindi dhiki inapokuwa ni zaidi au unapopata tabu? Akawa nimwambia, akasema naam, nifundishe Mtume Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha, Allah Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, Allah Allah rabbi, mlezi wangu Allah, la ushriku bihi shay'a, simshirikishi na jambo lolote. Katika dua nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha pindi unapohisi kwamba tabu na dhiki imezidi na unapotaka kufarijiwa, basi ni kusoma hii dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu anhu, da'watul makrub, dua ya mtu aliyekuwa na kurb na aliyekuwa na tabu na mitihani na dhiki. Dua asema hii, Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain waslih li sha'ni kullah la ilaha illa ant. Useme Allahumma, ewe Mola wangu, rahmataka arju, na kuomba na kutarajia kwa rahma zako, si kwa bidii yangu, si kwa uchamungu wako, na kuomba kwa rahma zako. Arju, natarajia kwa rahma zako. Fala takilni ila nafsi tarfata ain, usiniache mimi kuwa ni mwenye kujiangalia hata kwa nafsi yangu, kaniacha mimi nijifanyie mambo yangu, nataka wewe uwe ni mwenye kunifanyia mambo yangu yote. Waslih li sha'ni kulla, na mambo yangu yote ninyoshee yawe sawa. Kulla, kila aina. La ilaha illa anta, hakuna pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Tarudia tena, Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain waslih li sha'ni kulla la ilaha illa anta. Dua nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyotufundisha ni kwamba fa in ni hii ambayo niliyotaja, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Dua hii iko na siri. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahu lam yad'u biha rajulun muslim fi shay'in qat illa istajaba Allahu lahu. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna mja Mwenyezi Mungu atakayemwomba Mwenyezi Mungu kupitia dua hii ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumfariji na kumuondoshea tabu. Kumalizia, katika sababu ya mtu kupata faraja baada ya dhiki ni mtu kuwa na huruma na waja wa Mwenyezi Mungu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, arrahimun, wale ambao wana huruma na viumbe vya Mwenyezi Mungu, yarhamuhumur rahman, basi aliyekuwa na mwingi wa rahma naye atawahurumia. Irhamu man fil ard, kuweni na huruma waliokuwa juu ya ardhi, yarhamukum man fis sama, na aliyekuwa mbinguni atakuwa ni mwenye kuwahurumia. Maashara almuslimin, kando na dua, katika sababu ya mtu kupata faraja na Mwenyezi Mungu kumuondoshea dhiki na taabu anayohisi ni mtu kuwa na huruma na waja Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, na wanaokusudiwa zaidi ni watu waliokuwa karibu na wewe. Kuwa na huruma na mke wako, kuwa na huruma na watoto wako, kuwa na huruma na wafanyikazi wako, kuwa na huruma na jirani zako, kuwa na huruma na viumbe vya Mwenyezi Mungu. Ahbabi fillah, pindi unapokuwa na huruma na waja wa Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, basi ujue kwamba ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukuondoshea dhiki na Mwenyezi Mungu kukufariji. Maashara almuslimin, mwanadamu hatakani kukata tamaa na rahma Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukataza tusiwe ni katika wale ambao wanaokata tamaa na rahma zake. Ahbabi fillah, bali katika dua, katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, dhahika rabbuna min qunuti ibadihi wa qurbi ghairi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amestaajabishwa na kufurahishwa na mja pindi anapokata tamaa, ili hali hajui kwamba faraja iko karibu. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu ashangaa kwa nini mja wake kukata tamaa, na Mwenyezi Mungu ashangazwa na mja ambaye anayekata tamaa kwa yale aliyomfikia, ili hali Ili hali faraji iko karibu na Mwenyezi Mungu atamfariji. Maashara almuslimin, ni nani ambaye anayetufariji? Ni Allah. Ni nani ambaye mwenye kutuondoshea uzito? Ni Allah. Ni nani mwenye kutupatia afya pindi tunapokuwa wagonjwa? Ni Allah. Ni nani anayetulisha tunapokuwa na njaa? Allah. Ni nani mwenye kutuvisha? Ni Allah. Sasa ikiwa sisi tutakata tamaa na rahma za Mwenyezi Mungu, hakuna siku Mwenyezi Mungu ashawahi kutuacha. Kila tukipata shida Mwenyezi Mungu hutufariji, na kisha Mwenyezi Mungu akatuletea mtihani mwingine na tutatoka, na hii mtihani pia tutatoka. Mwenyezi Mungu asema laqad khalaqna al-insana fi kabad, kwa hakika mja Mwenyezi Mungu ameumbwa katika hali ya tabu. Akishatatua mtihani fulani akapita stage hiyo, ataletewa nyingine na itapita, na ataletewa nyingine na itapita. Hakuna hali ya mja inayodumu. Leo ni dhiki, kesho ni faraja. Na tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufariji sisi na kila aliyekuwa na tabu. Maashara almuslimin, tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kufunguliwa misikiti yetu. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate kufarijika, atujalie maradhi haya na musiba aliyotufikia Mwenyezi Mungu atuondoshe. Na tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe Ramadhan. Allahumma balighna Ramadhan, Allahumma balighna Ramadhan, Allahumma balighna Ramadhan. Ee Mola, tufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan, tufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan, tujalie tuweze kuiwahi mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupate kufunga na kukuabudu katika hali inayokuridhisha, tupate kuswali na kutoa sadaka kwa njia inayokuridhisha. Ee Mola, tukuomba kwa rahma zako na kwa fadhila zako, kila aliyepatikana na maradhi haya ya korona na kila aliyekuwa na mgonjwa mfariji. Ya Rabbi, tukuomba mfariji, tukuomba kila aliyekuwa mgonjwa apate afya. Allahumma rabban nas adhhib alba's washfi anta shafi la shifa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Ee Mola, tukuomba kwa rahma zako, tukuomba kwa fadhila zako, utuone huruma, utuangalie kwa macho ya rahma. Tukuomba kwa rahma zako na kwa fadhila zako, kila aliyekuwa na deni mfungulie milango aweze kulipa deni lake. Kila aliyekuwa na mgonjwa mjalie apate afya. Kila aliyekuwa na atafuta mtoto mjalie apate mtoto. Kila aliyekuwa na dhiki mfariji aweze kufarijika katika mitihani aliyomfikia. Tukuomba kwa rahma zako na fadhila zako, utujalie tuweze kuwahi mwezi mtukufu Ramadhani na tunufaike na mwezi mtukufu Ramadhani. Tukuomba ya Rabbi, ikiwa kuna watu ambao ya Rabbi tukuomba wametutangulia na walikuwa wafunge Ramadhani na sisi na leo hawako na sisi, tukuomba ya Rabbi, jalia kaburi zao ziingie nuru, wapanulie nuru zao, wapanulie kaburi zao, wajalie wapate, wahafifishie hisabu zao siku ya Kiyama, wajalie wapate kitabu chao kwa mkono wa kulia, wajalie wafufuliwe pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakuwe chini ya uongozi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajalie hao ambao waliotutangulia hawako na sisi na walikuwa wafunge Ramadhani na sisi, tukuomba ya Rabbi, wajalie wapate shafaa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajalie wapate kitabu chao kwa mkono wa kulia, waepushe na ghadhabu zako na adhabu zako. Tukuomba ya Rabbi, wajalie waingie peponi salama bila kuingia ndani ya adhabu ya moto wa Jahannam. Tukuomba uepushe na adhabu nari na adhabu al-qabr. Tukuomba kwa rahma zako na kwa fadhila zako, sisi tuliobakia baada yao tupate husnul khatima, tufe ili hali tuna radhi zako. Na tukuomba Mola wetu, tukuomba kwa rahma zako na kwa fadhila zako utujalie tupate kufunguliwa misikiti, tuweze kutekeleza ibada namna inavyokuridhisha. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.